Kwingineko, afisa mkuu mtendaji wa Nairobi Hospital Gordon Odundo alijifungia afisini mwake leo baada ya juhudi za bodi ya wakurugenzi kutaka kumuondoa. Mawakili wanaowakilisha bodi hiyo walifika hospitalini humo kumpa barua kuachishwa kazi, ila Gordon alikataa kupokea. Baadhi ya madaktari walighadhabishwa na hatua hiyo ya bodi ya hospitali wakisema kuwa hawakujuzwa kuhusu uamuzi na sababu ya kumtimua Gordon. Madaktari hao aidha walipendekeza kufanywa kikao cha wadau kujadili utendakazi wa Gordon ambaye amekuwa msimamizi hapo kwa miaka 2 sasa tangu alipowasili kutoka hospitali ya Gertrudes. Juhudi za NTV kupata kauli ya bodi hazikufua dafu.
If it comes to a time when the CEO has to go, there are avenues of ensuring this is done, but it cannot be done haphazardly. People running to the office with security guards to drag a CEO of Nairobi Hospital. This is really unbecoming. And I think the board has got an answer to the KHA members and the admitting doctors. Many of them are in theater, we'll all be here, but some of us have said to come out because there's a crisis in the hospital and we hope it will be resolved as soon as possible.